Ijumaa ya siku ya 9 tangu tumeanza mwezi wa 9 mwaka huu 2016. Naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa zinafahamika kama Habari Tanzania. Serikali imewasilisha bungeni miswada miwili ya sheria ya uanzishwaji wa Baraza la Taaluma ya Wakemia na ule wa sheria ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali inayolenga kutoa nguvu zaidi kwa ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Kwa taarifa zaidi ungana na Rachel Chizoza katika taarifa yake inayosomwa hapa na Sofia Kesi.
Yapo mambo mengi ambayo huhitaji taarifa za mkemia mkuu wa serikali ili kujiridhisha kwa kupima vinasaba, yani DNA. Aidha, kumjua baba halisi wa mtoto au mtu aliyefanya kosa la uhalifu, ikiwemo vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa watoto. Ili kuipa mamlaka zaidi ofisi ya mkemia mkuu wa serikali na wataalamu wa kemia, serikali kupitia kwa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Ummy Mwalimu, imewasilisha miswada miwili ya sheria ambayo waziri anaeleza malengo yake.
Kuifanya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kuwa maabara ya rufaa na msemaji wa mwisho wa serikali katika shughuli za uchunguzi wa kimaabara ya kikemia, sayansi jinai na vinasaba.
Waziri huyo anaelezea manufaa ya muswada huo kwa jamii.
Hawatatengeneza dawa feki, lakini pia hawatatengeneza dawa ambazo labda au vitu ambavyo vinaweza vikahatarisha amani na usalama wa Watanzania. Kama nilivyosema, mabomu ya wanaweza kutengeneza mabomu.
Katika hatua nyingine, serikali imetoa taarifa ya hali ya chakula bungeni kupitia kauli za mawaziri, ambapo baadhi ya kauli hiyo Clouds TV imezungumza na waziri wa kilimo, chakula na maendeleo ya mifugo aliyetoa ruhusa ya kusafirisha chakula kwenda nje ya nchi.
Haiwezi kuisha, lakini baada ya kutoka hapa wataalamu wangu wameniambia kwamba baadhi ya kazi kwa mfano wameshamaliza. Kwa maana hiyo tunaweza tukaruhusu hata kuanzia kesho watu mchele kuanza kuomba vibali na kupeleka wanakotaka kwenda kuuza.
Pamoja na ruhusa hiyo, waziri akatoa rai kwa wafanyi biashara.
Lakini pia tunashawishi sana wafanyabiashara wetu, si ndio, wasiangalie nje tu kwanza jamani, kwa sababu hapa ndani yako maeneo ambayo yanahitaji huo mchele, yanahitaji hayo mahindi.